Kikwete. Karibu ni kujuze alivyoandika magazeti, lakini kubwa ikihusisha uteuzi wa Rais Jakaya Kikwete kwa kuteua wakuu wa wilaya hapa nchini. Nikianza na gazeti la Uhuru, lenyewe limeongozwa na habari inayosema panga kali, JK yateua madc wapya 27, awatema 12, wapo Kingu, Umbulla, Milia na Makanga, Gambo Kipozi Sila kusubiri kazi nyingine, na kuna habari picha ikionyesha wapya walioingia katika ukuu wa wilaya ambapo inamwonyesha Frederick Mwakalebela, Paul Makonda, Mboni Mhita, Zelote Steven, Shaaban Kisu kutoka TBC, Glorious Luoga na waliotupwa nje kadhalika, picha zao zimeonyeshwa akiwemo Martha Umbulla, Fatma Kimario. Na habari nyingine inasema upinzani bado ni dhaifu, ni kauli ya Mwigamba, vyama vinamilikiwa na watu si wanachama, azungumzia hatima ya Zitto kuhamia ACT. Hilo ndo gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili, kurasa wa pili umeandika wakazi wa Madimba kupatiwa maji safi. Ni wananchi wanaoishi karibu na mtambo wa kuchakata gesi asilia wa Madimba mkoani Mtwara wanatarajiwa kunufaika na huduma ya maji safi na salama mara baada ya mtambo huo kuanza kazi. Pereira Silima asema wizi wa silaha vituo vya polisi sasa basi, ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini ukurasa wa tatu wa gazeti hili umeandika unyama kwa albino, kichanga kilichotekwa cha uawa, mwili wafukiwa shimoni. Ni habari kutoka kule mkoani Geita. Serikali kuwezesha zaidi kilimo ufundi stadi, habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Nikigeukia gazeti la Habari Leo, madisi wapanguliwa. Hii ni habari ambayo imeandikwa na magazeti takriban yote asubuhi ya leo, ikionyesha pia wapya hapa na waliopewa majukumu, watakaopewa majukumu mengine. Lakini pia kuna picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akisisitiza jambo, majina muhimu kisiasa yaibuka, wengine watupwa sababu ya umri na afya, wilaya za mapigano wakiona cha moto. Hiyo ndo habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, wanne wafa mgogoro wa wakulima wafugaji Kilosa. Ni watu wanne wamekufa na wengine wanne kujeruhiwa na kulazwa katika kituo cha afya cha Mtakatifu Joseph kilichopo kata ya Dumila wilayani Kilosa mkoani Morogoro baada ya kuzuka kwa mapigano baina ya wakulima na wafugaji. Nauli za mabasi hazitabadilishwa, yasema Sumatra. Ni habari nyingine iliyoandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Nigeukie gazeti Nipashe. Lenyewe limeongozwa na habari inayosema unyama, mtoto albino aliyenyang'anywa mikononi mwa mamaye akutwa amekatwa miguu, mikono yote, kiwiliwili chake cha telekezwa msituni, simanzi vilio vya tanda. Kikwete ang'oa madisi 19 ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti la Nipashe asubuhi leo, na pia kuna habari picha ya madisi walioingia akiwemo Shaban Kisu kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Nigeukie kurasa za michezo na burudani zinazoandikwa kurasa za nyuma za magazeti haya. Gazeti Uhuru michezo, Yanga Prisons zaiteka Mbeya, Chidi Benz afunguka mahakamani ni habari nyingine ya kimichezo ya kiburudani iliyoandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Dkt. Mwanjelwa ataka tamasha la Pasaka mkoani Mbeya ni habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Gazeti Habari Leo, Yanga Azam vita kali ni habari kubwa iliyoibeba gazeti la Habari Leo. Omoga pania kufika mbali kimataifa ni kocha wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara Azam amesema atatumia uzoefu wake aliokuwa nao kwenye michuano ya kimataifa kuifikisha mbali timu hiyo. Hilo ndo gazeti la Habari Leo. Nikigeukia gazeti Nipashe imeandika Yanga watishiwa nyau Mbeya. Ni kikosi kilichokusanya pointi 11 katika mechi 13 zilizopita cha Tanzania Prisons kimetamba kitazinduka kwa kuichapa Yanga katika mechi yao ya leo jijini Mbeya. Udhamini mpya ni habari nyingine iliyoandikwa na gazeti hili la Nipashe. Tulistahili kipigo kwa PSG asema Mourinho, habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa na gazeti Nipashe. Kwa muhtasari, ndivyo walivyoandika magazeti asubuhi.